Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendo kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka, si wengine bali unazungumzia hawa ni klabu ya soka ya wananchi Young Africans. Katika kile ambacho kimeweza kutokea, klabu ya soka ya Yanga wameamua kuweza kujitokeza hadharani na kuweza kurudisha makombola. Hapa nazungumzia kile ambacho kinachoendelea kwa sasa kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Yanga baada ya klabu ya soka ya Simba kuweza kuleta mikimbio tena katika mchezo wa dabi ya Kariakoo ambao wanakwenda kuwakutanisha katika kombe la Ngao ya Jamii, ambapo unafahamu ya kwamba Simba Sport Club wanataka kuikimbia mechi hiyo, ambapo klabu ya soka ya Yanga imeweza kutoa taarifa yake kuelekea kwa mamlaka husika juu ya kile ambacho wao wanakitizama kutokana na yale ambayo yanayoendelea. Yanga wamesema nini baada ya Simba kuweza kuonyesha dalili za kuikimbia mchezo huo? Wamezungumza haya ambayo mimi nimekwenda kukusogezea hapa, utakwenda kujua mwanzo mwisho juu ya sakata hili, na ni ukweli kwamba klabu ya soka ya Simba wanataka kukimbia mechi hii. Yote haya utakwenda kuyajua hapa, kwa sababu taarifa kamili ya kile kinachoendelea mimi nimekusogezea hapa, niko nayo hapa mwanzo mwisho, utakwenda kujua details moja baada ya nyingine ya kile kilichoweza kutokea na kinachokwenda kutokea na maamuzi gani ambayo Young Africans wamekwenda kuyachukua baada ya taarifa hiyo kuweza kusambaa kwenye mitandao ya kijamii juu ya klabu ya soka ya Simba kuikimbia tarehe 16 ya mwezi wa 9 kwenye mchezo wa Ngao ya Jamii. Nini kinaendelea ni hiki hapa, ila kabla tujaendelea nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unatembelea katika chaneli ya Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza tu alama jekundu lililoandikwa hapo no subscribe, na kisha kubonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo, pasipo kuweza kuhangaika huko na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja. Karibu tuweze kuzungumza kuhusiana na hili ambalo linaloendelea kwa wakati huu ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba Sport Club. Karibu. Klabu ya soka ya Simba pamoja na Young Africans, unafahamu ya kwamba kinachoendelea kwa sasa ni mchezo wa Ngao ya Jamii ambao unapaswa kwenda kuchezwa tarehe 16 ya mwezi wa 9 2025, siku zijazo tu hapo mwezi wa 9 utakwenda kushuhudia mchezo huo. Awali ilitangazwa kwamba Ngao ya Jamii itahusisha timu nne, ambapo ilikuwepo ni Simba, Yanga, Azam pamoja na Singida Black Stars, lakini kutokana na ufinyu wa ratiba TFF na bodi ya ligi wakatangaza kuziondoa klabu ya Azam pamoja na Singida Black Stars na kubaki timu mbili kama kanuni inavyosema, ambazo ni klabu ya Simba Sport Club pamoja na Young Africans, ni mshindi wa kwanza na mshindi wa pili, kwa sababu inatakiwa wakutane mshindi wa kombe la ligi kuu pamoja na mshindi wa Ngao ya Jamii na mshindi wa kombe la FA, yani kombe la CRDB. Lakini kwa sababu klabu ya Yanga ndo iliondoka na mataji yote yao mawili, basi kanuni inarudi kumwangalia mtu ambaye ameishia nafasi ya pili ndo anakuja kucheza Ngao ya Jamii. Kama ambavyo imefanyika ndivyo hivyo hivyo ikatangazwa, na tarehe ikatangazwa tarehe 16 ya mwezi wa 9 ndio mchezo uende kuchezwa. Lakini kadri siku ambavyo zinazidi kusogea, yameibuka ya kuibuka baada ya klabu ya soka ya Simba kuona kana kwamba pengine ratiba hiyo itakuwa ni ngumu kwa upande wao kulingana na kilichopo mbele. Unafahamu ya kwamba mwezi uliopita uliweza kushuhudia ratiba ikitangaza ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo unafahamu ya kwamba Simba na Yanga wote wamo katika ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini wanaanzia hatua ile ya awali. Kwa hiyo inapaswa kuna michezo ambayo wanatakiwa wacheze mwanzoni kabisa hapa, ambapo Simba atakuwa na Gaborone ya kule Botswana na Yanga atakuwa na timu nyingine. Sasa kile kilichokwenda kutokea, inaelezwa kwamba huenda Ngao ya Jamii ikaota mbawa kutokana na hiki ambacho kinaletwa na klabu ya soka ya Simba Sport Club kwa yale ambayo Yanayoendelea, ambapo inaelezwa kwamba tayari kuna hatari ya ngao ya jamii kutokuchezwa, ambapo mamlaka za soka ziliwaambia Simba na Yanga kuwa ngao ingewezwa kuchezwa kati ya tarehe 11 hadi tarehe 14, ila baadaye ratiba itabadilika na mechi kupelekwa tarehe 16 ya mwezi wa 9 2025, ambayo ndo sasa hiyo ndo tarehe mpya. Sasa Simba wenyewe wanasema mechi ikichezwa tarehe 16 wao hawatapata muda kujiandaa na mechi ya kimataifa dhidi ya Gaborone ya Botswana. Ikumbukwe mechi hiyo itapigwa tarehe 20 ya mwezi wa 9 2025. Hivyo Simba wakimaliza ngao tarehe 16, kesho yake tarehe 17 watatakiwa kusafiri kilomita 3411 kwenda Gaborone, kisha tarehe 20 kucheza mechi kubwa na ngumu, kitu ambacho kwao kinawawia vigumu. Wao Yanga wanaonesha wako tayari kama kawaida yao hawanaga kukimbia mechi wenyewe wanasema wako tayari kuweza kupambana na klabu ya soka ya Simba kwa namna yeyote ile, kivyovyote vile, ambapo wenyewe Young Africans wanacheza tarehe 21, hivyo watapata siku tatu za kupumzika, ila wao Yanga wanasema tofauti na tarehe 16 hawachezi. Kama kawaida yao, Yanga wameendelea kuweza kushikilia misimamo yao ya kile ambacho kinachoendelea kutokana na yale ambayo yanayoendelea kwa sasa, huku afisa habari wa klabu ya soka ya Young Africans yeye ameweza kuweka bayana kile kinachoendelea juu ya yale ambayo yameweza kutokea, ambapo ameweza kutoa taarifa yake Ally Kamwe juu ya kinachoendelea kwenye mchezo huo ambao unaonekana kana kwamba huenda ukaota mbawa zaidi, ambapo Ally Kamwe yeye ambacho amekizungumza kuhusiana na mchezo huo amesema ya kwamba kama wenyewe wanataka kukimbia mechi hiyo kuhusiana na kile kinachoendelea kwenye mchezo huo, yeye amesema kwamba wako tayari kuahirisha mechi yao juu ya kile kinachoendelea. Kwa upande wetu hatuna hiyo taarifa ya kuahirishwa kwa mchezo wa ngao ya jamii, na wala hatujaandika barua kutaka mchezo uahirishwe. Wenyewe Young Africans wanasema ya kwamba hatujaandika barua ya kuahirisha mchezo wa ngao ya jamii, na kusema kwamba sisi tupo tayari kuibadilisha wiki ya wananchi iwe mechi ya ngao ili tuweze kuisaidia jamii. Hivyo kama kuna shida ya tarehe, basi tarehe 12 ipo na Yanga tupo tayari kuwastopisha Bandari FC, alafu mtani ambaye atumii hata gharama ya ndege kuja basi aje kwa Mkapa. Unaona bana? Young Africans wakiweza kutoa hiyo taarifa yao ya kile ambacho kinachoendelea kwa sasa kwenye kikosi chao. Lakini wachambuzi wa mambo wanasema ya kwamba pengine sababu kubwa ambayo inawafanya Simba kukimbia mchezo huo ni kutokana na kauli zinazoendelea za kocha wao ambao ni kocha Fadlu Davids. Nasema kwamba ukimsikiliza kocha wa Simba kwa makini utagundua kwa nini hawaitaki game ya tarehe 16. Mwalimu anakuambia mpaka sasa kikosi chake bado hakielewi, na anasema ana mchezaji ambaye anaweza hana, yani mchezaji ambaye anaweza kuibeba klabu ya Simba kwa sasa. Naelewa kwa nini hawataki kucheza mchezo huo wa tarehe 16. Hofu inazidi kutanda, huku ni kauli gani ambayo wenyewe wana pengine ambayo ameizungumza kocha Fadlu kuhusiana na mchezo huo ama tarehe 16. Anasema kwamba niwe tu muwazi, bado nahitaji mchezaji mmoja mwenye uwezo wa kushambulia. Najua tumepata sapoti kubwa sana kutoka kwa Rais Mo Dewji na mchango wake msimu huu umekuwa ni mkubwa sana. Natumai sasa tunapoelekea mwishoni mwa usajili, Jeruti anaweza kutusaidia kumpata mchezaji huyo mmoja mkubwa ambaye anaweza kutupa utofauti kwenye eneo la mwisho. Unaona bana, akiweza kuwasifia pia Young Africans kutokana na ubora wao na akisema ya kwamba anahitaji kutamba mbele ya Yanga katika msimu huu, huku akisema ya kwamba kuna mchezaji ambaye anaona kabisa anamhitaji katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Mambo yanazidi kuwa ni mazito kweli kweli juu ya sakata hili. Yanga wao msimamo wao ni mmoja tu kwamba Hawako tayari kucheza tofauti na tarehe hiyo, na lolote litakaloweza kutokea wenyewe haliwahusu. Wako tayari kuiahirisha wiki ya wananchi wacheze na Simba. Sasa kazi ni kwa Simba kuja na mapendekezo, huenda wakacheza hiyo tarehe 12 ambayo Young Africans wao wanaisema, ama iwe vipi? Ila weka maoni yako hapo chini katika upande wa comment. Wewe unadhani sakata hili litakwenda kuishia wapi? Weka maoni yako katika upande wa comment, usisahau kusubscribe. Hii hapa ni Winner Media kwa mwendelezo wa taarifa zote zinazokuja. Usiache kusubscribe na kubonyeza alama.